Excessively represented in every aspect, in every level of government. Utapata sasa hii shida ukiangalia vizuri, it's a constitutional problem, kwa sababu tulibeba the constitution as it is on matters the counties, na hivyo ndio tukabebana nayo na hatujawahi fanya any review ama any changes, kwa sababu kule ninakotoka pia kumekuwa na issue between the deputy and the governor. Naibu wake na gavana hawaonani macho kwa macho, hawaendi njia moja, hawaendi mkutano moja, hata zile za ceremonial events ambazo ingefaa wafanye PR ile sijui kuna nini, au hawaonani kabisa. Na hiyo shida it cuts across the whole country. Mimi siwezi sema kwamba ni shida ya kule kwetu peke yake.
Yes.
Ukipata penye deputy governor amenyamaza, ni ule ambaye labda tunaweza sema tu aliamua kujifanyia vitu zake, akafocus on other things na akajinyamazia, because the constitution haina role ya deputy governor.
Ehe.
It purely says the principal assistant. It is similar way na hii yetu tu ya the national government, whereby kumekuwa na issues between the deputy president and the president since the constitution ya 2010 ikuwa implemented. So ni shida ambayo ni constitutional na inafaa ikuwe na a constitutional referendum, or there should be an act, or there should be some changes within the systems ndio kubadilishwe kwa katiba. Ukiangalia sasa the word principal role, principal assistant haina role. Kungekuwa na kwamba ukisema kwamba sasa mimi huyu ni naibu wa gavana, ikuwe yeye ni naibu wa gavana na labda ni waziri wa fedha hapo kwenye hiyo county, ama ni deputy governor na ako na a role ambaye ni functional role, not a ceremonial or ile role ya lip ya kusema na mdomo, because as far as bado tuko within that circle, tutapata kwamba hatutawahi pata solution ambaye ni complete in terms of these overlapping roles. Na ukiangalia kwingineko utaona ya kwamba tuko na watu wengi ambao wanafanya the same job. Tuko na excessive ghost workers and at the same time tuko na shortages ya wafanyikazi. So inakushangaza, how can you be having 1,000 ghost workers and at the same time uko na shortages ya wauguzi ama uko na shortages ya wafanyikazi? So hiyo inarudi tu back to the political narrative, kwa sababu mimi hata ukiwekwa kwa governor utajiambia sasa lazima ni watuze ama wale watu wangu ambao waliweza kunisaidia katika kampeni, wacha nione vile ninaweza labda wasaidia.
Kusaidia wakati huo. Kuwasaidia. Niruhusu nilikuwa nimepata Brian kutoka huko Nairobi.